Ibadallah, yaqulu jalla wa ala fi muhkami tanzilihi: yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Wa qala Allah jalla wa ala: ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka a'lam biman dhalla an sabili wa huwa a'lam bil muhtadin. Ndugu zangu wa bora, kama kawaida yetu, mwanzo kabisa tuhimizana kumcha Allah jalla wa ala, juu yetu taqwahu jalla wa ala subhanahu fi sirri wal alan, katika siri na katika dhahiri, wa fi shidda wal raha, na katika wakati wa shida na wakati wa raha. Fa alaina an nattaqi Allah jalla wa ala, ni juu yetu tufungamane na tushikamane kwa pamoja katika swala zima la kutekeleza maamrisho ya Allah jalla wa ala, lakini sio hivyo tu, kukatazika na nawahihi na makatazo yake. Leo hii insha Allah taala qaddamna al-aya, tumetanguliza aya katika hotuba hii ya leo. Wal aya, na hii aya maarufu katika surati Baqara nambari 269, kwa wale wenye kupenda kusoma na kuandika, nambari 269. Allah jalla wa ala, Allah ambaye aliyetukuka na mwenye izza, anatupa ujumbe mzito akisema yu'ti alhikmata man yasha, yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Aya hii Allah jalla wa ala anatupa taalimu, anatupa taaluma, ndani yake kuna fawaid jamma, kuna faida nyingi kabisa kabisa. Asemaje Allah? Yu'ti alhikma, Allah yuwampatia hekima man yasha, amtakaye katika waja wake. Wa man yu'ta alhikma, na yeyote yule, nikuja man yufidu al-umum, wa man huna tufidu al-umum, yoyote yule ambaye atakayepatiwa akapewa na Allah jalla wa ala alhikma faqad utiya khairan kathira, bila shaka huyo amepewa kheri kocho kocho, kheri nyingi kabisa kabisa. Wama yadhakaru, hakuna yeyote mwenye kuwaidhika na kukumbuka hili illa ulul albab, isipokuwa dhawil uquli as-salima, wale ambao wenye akili zilizosalimika. Tukianza mwanzo aya ambayo imebeba ujumbe mzito wa leo hii, Allah atuambia ya kwamba anampatia hekima amtakaye. Mal muradu bil hikma, hapo ndo kwenye darasa. Anampa hekima amtakaye. Mal muradu bil hikma, yapi makusudio, nini maana ya neno hikma? Dhahaba Ibn Abbas wa ghairu, Qatada, Mujahid. Ibn Abbas anatuambia alhikma sio ile ambayo tumeizoea sisi. Bwana yeye pambe pambe tu hapo, jamaa katumia hekima pale, yaani anapendezesha maulidi au anapendezesha jambo la bid'a shirikiyati, eti ametumia hekima kwenye kufanya mudahana, kupamba albaqi. Hapana, hekima almaarifa bilkitabi. Allahu akbar. Ibn Abbas atuambia almaarifa bilkitabi, sio kuifanyia mudahana bid'a, kuifanyia mudahana shirki, iyadhan billah min shirkiyat wal bid'a. Allah tukinge na bid'a na shirkiyat. Akusudia hekima ni maarifa bilkitabi was sunna. Hekima ni kuikifahamu Kitabu cha Allah jalla waala, kuwa na ufahamu nacho. Kufahamu nini katika kitabu hichi? Ibn Abbas aendelea atuambia kufahamu halaluhu wa haramuhu, kufahamu halali yake kwamba hii ni halali na hii ni haramu. Hadhihi bid'a wa hadhihi sunna, hadha shirki wa hadha tauhidi. Allahu akbar. Falidhalika alhikma sio kupamba shirki, hekima sio kuipamba bid'a. Ametumia hikma kwa maneno yake pale, hajaigonga ile, hapana, hamna hekima namna hiyo. Akaenda mbali Imamu Ibn Jariri akituambia alhikma maana yake ma anzalahu Allah. Hajaenda mbali na nani? Ibn Abbas, ni yale ambayo ameyateremsha Allah wapi? Min alkitab was sunna, kwenye Qur'ani na Sunna. Kwa amehukumu kwa hekima, kwa maana ya kwamba amefuata, amepita kule kule, hajatumia hekima ujanja ujanja. Sasa kuna mmoja juzi tumempata katika wale mashehe wakubwa wa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, anawaomba maiti, anasema tunaomba wazee mtupe ruhusa tutujenge msikiti. Fa inna lillahi. Ametumia hekima jamani. Antum muqinun, hivi nyinyi mwayakini kweli jamani kabisa kwamba hii ndio hekima ya kupamba shirki? Falidhalika la budda an na'rifa, ni lazima tufahamu na tutambue hekima sio kuipamba bid'a, wal hikma sio kuipamba shirki, wal hikma sio kupamba shubuhati washahawati. Hapana, kalla wa hasha. Asema sitakuja hapa asimama mbele makaburi asema tunakuombeni wazee. Shehe mkubwa katika washuyukhu wa masufi asema tunakuombeni mtupe ruhusa tujenge msikiti, alafu anasema akatumia hekima. Sasa hiyo hekima ya nani? Huku ndo kutumia hekima katika kufanya shirikiyati. Hiyo ni hekima ipi hiyo? Falidhalika kubainisha kwamba yuti alhikma, Allah anampa hekima, maarifatu alkitab, kukitambua kitabu cha Allah jalla waala, kuwa na elimu nacho. Wakaenda mbali wengine wakasema ni kufahamu na kuzingatia yaliyomo katika kitabu cha Allah na Sunna. Hekima sio kuipamba shirki, sio kuipamba bid'a. Hakuna hekima namna hiyo, kala wa hasha. Kisha awasifu Allah anasifu, anasema man yuta hekima, yule ambaye Allah amempa akafahamu kitabu na Sunna, akahukumu kupitia kitabu na Sunna pasi na mudahana, pasi na kupamba pamba bid'a na shirikiyati. Yule kama mtu mzuri kwamba bwana jamaa katumia hekima sana pale, unaona alivyozungumzia bid'a. Anasema sio watu wote maulidi wamenaniliu, isipokuwa kuna baadhi yao wamesema inafaa. Ibn Taymiyyah sijui kasema hapana kitu kama hicho. Fahadhihi laysat min alhikma, falhikmatu ma'rifatu alkitabu wa sunna. Haya umeyapata wapi ya kupamba hivyo? Hakadha qala Allah wa rasuluhu, hivi ndivyo alivyopita Allah jalla waala fi Qur'ani, na hivi ndivyo alivyopita sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falidhalika alaina an nahdhara min haula, ni lazima tuchukue tahadhari kubwa kuhusiana na haula asufia wa naqshbandia wa qadriya wa ma ila dhalika, iyadhan billah min firaqi dhalla almubtadia. Allah tukinge na hizi firaku za ajabu. Falidhalika Allah kumpa hekima mja wake, tumeona hapa. Kumbe bila shaka kupatiwa hekima ni kuhukumu kwa Qur'ani na Sunna kama ilivyothibiti. Hakuna mudahana, hakuna kupamba pamba shirki, wala hakuna kuipamba bidaa ya maulidi ionekane nzuri, hakuna kupambaji pambaji hapo. Fahadhihi bid'a wa satakunu bid'a ila qiyami saa, hii ni bid'a na itaendelea kuwa bid'a, ni uzushi mpaka siku ya Kiyama. Hakuna ujanja ujanja kuna nyingi, hakuna hekima ya kupamba bid'a. Usiku wa iyaya bitaqwa Allah jalla waala, nikihusia nafsi yangu na kuwahusia jamaa zangu katika kumcha Allah jalla waala.
Wa an nattabia alkitaba wassunna, na tufuate kitabu cha Allah jalla waala, bimaana alquran wassunna, ay ahadithi as-sahiha alwarida an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bado Allah anaendelea katika hii aya aliposema, yote mwenye kupewa maarifa ya kufahamu kitabu na sunna, huyo amepewa heri kocho kocho. Faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa kufahamu kitabu cha Allah, Allah akampa nuru ya Qur'ani na akampatia sunna, faqad utiya khairan kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Hawatalijua hili wala kuwaridhika kufahamu hili kwamba hii ni kheri kubwa, illa ulul albab, ay illa dhawil uquli as-salima, isipokuwa wale ambao Allah amesalimisha akili zao akazifanya kuwa salama minashubuhati washahawati washirikiyati walbidaati, iyadhan billah. Falidhalika, bila shaka aliyepewa hikma ya kufahamu kitabu na kufahamu sunna na akavitilia umuhimu akakaa humo ila mamati, mpaka kufa kwake, faqad utiya khairan kathira, huyo amepewa kheri nyingi, na hili hawatalijua hilo isipokuwa wale ambao Allah amezisalimisha akili zao zikapata kuwa salama. Ndani yake tunapata nini? Kumwomba Allah jalla waala tujalie al-uqula salima. Tuomba Allah atupe akili zilizokuwa zimesalimika, akili nzuri. Kumbe ni lazima Muislamu akili akimruzuku Allah jalla waala atafahamu, atatambua alkitab, atafahamu nini as-sunna. Ndo akaenda baadhi kwenye kufasiri alhikma, maana yake al-aqlu. Akharun, wengine pia wakaenda alfahamu. Akharun, wengine pia wakaenda isabatu, ni kupatia bilqauli walfi'li, kupatia kitabu cha Allah na sunna kwa kauli na vitendo. Allahu akbar. Kwa maana ya hikma sio ile ambayo tunadanganya kwamba mtu apambe maulidi au ayapambe eti makumbukumbu kwamba bwana hili haina shida, wale inawafikia tu kusoma Qur'an. Hakuna ujanja huo, hakuna kupamba. Dini hii haijaja kwa ajili ya mudahana, kupamba bid'a, kupamba shirikiyat kama tuagiza sasa hivi hapa kwamba shehe aenda katika makaburi anawaomba watu makaburi, tumekuja wazee tunakuombeni tujenge msikiti. Thumma yaqulu eti hadhihi alhikma, yani hii ndio hekima kweli ya sawa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah jalla waala anatupa ujumbe mzito katika hii aya. Ujumbe huu ni wa umma mzima, ya kwamba ni lazima Muislamu yoyote ambaye Allah jalla waala atamtunuku, atamruzuku kitabu cha Allah kukifahamu na akamfahamisha sunna, asilete ujanja ujanja. Fa alayhi, ni juu yake anyooke, an yastaqima fi dinillah, ni juu yake anyooke katika njia ya Allah, na ni juu yake aepukane na hizo hekima za kusifiwa mtaani kwamba katumia hekima. Hakuna hekima ya hivyo. Ndio Allah amwambia mtume wake, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, ewe mtume wa Allah, waite watu, ud'u, waite, walinganie watu kwa Mola wako bilhikma, bimaarifati alkitabi was sunna. Mtume awaite watu kwa nini? Lakini kwa hikma, kwa vile yale ambayo yameteremshwa, ma anzalahu Allah min alkitab, na sio hikma ya mudaha na kupamba shirki au kuipamba bid'a au kupamba shubha au kupamba shahawati. Hapana, udu ila sabili rabbika bilhikma, waite, ita umma umwelekee Allah jalla waala kupitia nini? Alhikma, alkitab wassunna. Allahu akbar. Falidhalika waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, bila shaka yule ambaye Allah jalla waala amemtunuku hekima, huyo amepata heri nyingi. Falidhalika sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatupa habari katika hadithi sahihi ya Abu Huraira Katika Sunani ya Abi Daud, hadithi mashhur, inna Allaha yab'athu lihadhihi al-umma man yujaddidu laha dinaha ala ra'si kulli mi'a. Allahu akbar. Inna Allaha jalla wa ala, Allah yab'athu, anatuma na anapeleka, ala ra'si kulli mi'a, kila miaka 100 inapoenda, kila karne inapoondoka katika mgongo wa dunia, Allah jalla waala anapeleka katika mgongo huu mayujaddidu laha dinaha, yule ambaye atakuja kwa ajili ya kuhuisha kitabu Allahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika fatuba lilghuraba, bila shaka pepo watapata wale ambao wenye kuonekana leo hii ni wageni. Pepo watastahiki wale ambao wenye kuonekana ni wageni kwa kushika kitabu, wenye kuonekana ni wageni kwa kushika sunna, wenye kuonekana akipunguza suruali amekuwa mtu wa kale, mwenye kufuga ndevu ni mtu wa zamani. Waman yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira, bila shaka yoyote yule ambaye Allah atamruzuku akampa hekima ya kufahamu kitabu na sunna, huyo amepewa kheri nyingi. Fatuba lilghuraba, basi pepo itawastahiki wale ambao wenye kuonekana wageni katika dunia hii. Kina nani? Akifuga ndevu aonekana mgeni, akikata suruali nusu sake aonekana mgeni, akiacha kufanya maulidi aonekana mgeni pia, asiposoma kumbukumbu aonekana mgeni. Fatuba lilghuraba. Kwa nini? Kila masahaba wasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, maninu ghuraba, kina nani hao wageni? Asema alladhina yuslihun, wale ambao wanatengeneza. Yapi? Idha fasada nnas, pindi watu wanapoharibu, wanakuja katika zama hizi wanatengeneza. Asema hili linafaa na lipo katika dini, lipo kwenye Qur'ani na Sunna, hali yako halipo. Kwa hiyo wanakuja hao watu kwa ajili ya kutengeneza ma afsada nnasu min sunnati, yale ambayo waja wamekuja katika shuyuhu, katika mashehe wenye kuwaingiza watu motoni, katika milango ya moto, iyadha billah, hadahumullah. Wanakuja hao watu kwa ajili ya kutengeneza, yuslihuna ma afsada nnasi min sunnati, wanakuja kutengeneza yale ambayo watu wameharibu katika shuyukhul kadhibun, mashehe wa urongo wamekuja wakaharibu na kusema kwamba hili linafaa, hili lipo katika sheria, hii si shirki, hii sio wasila, hii ndio wasila. Wamekuja hawa watu, Allah amewaandaa ala rasi kulli mia, katika rasi ya kila miaka 100. Lengo ni nini? Mayujadidu laha dina, lengo kuja kuhuisha dini. Kwa hiyo hii dini hii haiwezi kupotea. Watu watakaotetea dini, kitabu cha Allah na sunna hawatakosekana. Hata akifa leo hii Ngoli, haina kwamba sunna imekufa katika dunia. Akifa leo Sheikh Nasoro na wengineo katika shuyukhu sunna, mashehe wa ahlus sunna wal jamaa, bado sunna itaendelea kuwepo. Kwa hiyo watu wa haki dhahirina bado wataendelea kuwepo katika mgongo huu ila qiyami saa. Fa alaina ya jamaat alkhair, ni juu yetu enyi ndugu zangu wa bora, an natamassaka bilkitabi wa sunna, tushikamane uzuri na Qur'ani na sunna, watarku almudahana, na kuacha kupamba pamba, kuacha kupamba pamba mambo ya batil, kuacha kupamba pamba mambo ya shirikiyati, kuacha kupamba mizimu, kuacha kupamba mambo ya matambiko, kuacha kupamba mudahana, mambo ya makumbukumbu yenu hayo maulidi, acha kupamba pamba. Fadinu, dini ya Allah jalla waala imeshatengamaa. Ibn Mas'ud asema ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni msizue ya kwenu, faqad kufitum, tayari mmeshatoshelezwa bilkitabu wa sunna. Falidhalika waman yuta alhikma, yeyote yule ambaye atakayepewa hekima ya kufahamu kitabu cha Allah na sunna, faqad utiya khairan kathira, huyo amepewa kheri nyingi. Allahu akbar. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wabora, leo hii tumechukua nukta ya aya katika surati Al-Baqara al-aya 269 ndio ambayo tunaishi nayo leo hii. Al-aya tumeisoma katika hotuba ya kwanza, yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah atuambia ya kwamba yuwampatia hekima, yuwampatia kufahamu kitabu na sunna amtakaye katika waja wake, na yeyote ambaye Allah jalla waala atamruzuku na atampatia kufahamu kitabu na kufahamu sunna, kwamba hii kufuga ndevu ndiyo sunna, huyu bila shaka kapewa kheri nyingi. Akafahamu kwamba maulidi ni bidaa, huyu bila shaka fakad utiya khairan kathira. Akafahamu kwamba suruali natakiwa nipunguze, kata suruali mara moja, weka nusu saa, isizidi kongo mbili, faqad utiya khairan kathira, huyu amepewa kheri nyingi. Wama yadhakkaru illa ulul albab, na haya hawatayakumbuka, hawatayafahamu haya tunayoyasema isipokuwa watu ambao wenye kutumia akili zao salama, wenye kutumia akili zao vizuri, akili zimesalimika na shubuhati, akili zimesalimika na mabidaa, akili zimesalimika na mashiriki. Iyadha billah, Allah tukinge na shirki, Allah tukinge na bidaa, Allah tukinge na shubha, Allah tukinge na shahawa, matamanio, Allah tukinge na nifaq, unafiki. Annifaqu tahta dhilli lislam, unafiki ndani ya kivuli cha Uislamu. Iyadhan billah, unafiki ndani ya kivuli cha Uislamu. Alislamu dinun, Uislamu dini ambayo imenyooka, la yahtaj ila mudahana, haihitaji kupamba pamba mambo katika Uislamu. Kama tulisema mwanzo, kama hii ni bid'a, basi atakana Muislamu mara moja antatruka albid'a, uachane na bid'a, kwani kufanya hivyo bila shaka faqad utiya khairan kathira, huyo amepewa kheri nyingi. Wama yadhakaru illa ulul albab. Ndugu zangu wabora, wasia huu umetufikia sisi kwa muda huu, lakini pia jamaa zetu, na tunarekodi hizi durusi kila siku, ni lazima kuwafikishia ikhwani katika miji mbalimbali Tanzania wa khariji, ndani ya Tanzania mpaka nje, ya kwamba Uislamu sio dini ya kupamba pamba mambo. Uislamu ni dini iliyonyooka, na hekima inayokusudiwa ya Allah sio hekima ya kupamba bid'a. Hekima inayokusudiwa na Allah sio hekima ya kupamba bid'a na shirki, isipokuwa hekima anayokusudia Allah jalla waala ni tufuate kitabu cha Allah kule kufuata na tufuate sunna. Hakuna ujanja ujanja, iwe fi nikah, iwe katika mambo ya ndoa, hakuna kuingiza bid'a ndani yake. Wa fi kulli shay, na katika kila jambo. Kwa haya masala muhimu jidda, Allah anatupa ahadi, akatupa ahadi wale ambao ni kushikamana na hali hii, akisema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Al-aya inatisha. Yeyote yule ambaye ataacha kufuata kitabu, akaacha kufuata sunna kwa matakwa yake na matamanio yake, akaacha kupunguza suruali yake kwa sababu nitawafuata hawa mawahabi, akaacha kwenda katika maulidi kwa sababu nitakuwa ni mtu wa sunna, nitakuwa wahabi mimi kama wanavyodai, nikiacha kusoma hitima nitakuwa wahabi. Allahu akbar. Fasawfa yati Allah, ukifanya hivyo Allah atawaleta wengine, atawaleta waja katika dunia hii wengine watafanyaje? Yuhibbuhum, Allah atawapenda waja hao, wa yuhibbunahu, na yeye pia Allah, na wao pia watampenda Allah jalla waala. Adhillatin ala almu'minin, watu hawa watakuwa wanyenyekevu kwa waumini wenzao, watakuwa ni wapole, warahimu.
Wao kwa wao katika salaf, katika ahlusunna wal jamaa, wala yujahiduna fi sabilillah, wataipambania dini hii isichafuliwe, wataipigania dini hii isifanyiwe mudahana, kupamba pamba mambo, kwamba ametumia hekima kwenye kupamba hitima au maulidi, ametumia hekima kaipamba shiriki. Watakuja watu hawa yujahiduna fi sabilillah, watatangaza kitabu na sunna, wa ala fahmi salafi lumma, kwa ufahamu ule ule ambao wameufahamu ashabu rasulillahi ridwanullahi taala alaihim ajmain. Wakina nani hao? Ni watu ambao Allah amewaahidi kwamba ukiacha wewe kufuata, ukiacha kufuga ndevu, ukaacha kupunguza suruali, watakuja watu watashika hizi sunna ila qiyami saa, kwamba watu hawa, hii taifa haitopotea, wa hiya taifa almansura, nayo ndio kundi ambalo Allah amelinusuru. Nasalullah an nakuna minhum, tunaomba Allah jalla waala atujalie tu miongoni mwao wale ambao wenye kukataza kwamba usiburuze nguo, akakosa kuburuza akakata nguo yake, kwa sababu kitabu na sunna ndio kinaelekeza hivyo. Akaambiwa maulidi ni bid'a, akaacha maulidi mara moja, lakini bado anafanya mudahana, anaipamba. Oh, wengine wanasema, mashehe wengine wanasema inafaa. Shehe gani? Nahnu nasiru ala alkitabi wa sunna, sisi twapita kwenye Qur'ani, madha qala Allah wa madha qala rasulu, nini amesema Allah na nini amesema Mtume, sio kasema shehe. Dini yetu tuchukui kwa shehe sisi, dini hatuchukui kwa shehe, dini twachukua nini amesema Allah jalla waala, nini amesema Mtume, nini wamefahamu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi, vipi wenzetu waliopita wamefahamu. Nukta ya msingi sana, hatuchukui dini kwa shehe, hatuchukui dini kwa shehe, twachukua dini katika kitabu na sunna na kwa ufahamu ule ule waliofahamu salaf ridwanullahi taala alaihim ajmain. Fa alaina an natamassaka bihadha, ni juu yetu ndugu zangu wa bora kushika.